Mtazamaji, leo ni siku ya 14. Tunaona Mama Shujaa bado wakiwa kijijini Kisanga wakiendelea na shughuli mbalimbali zinazofanywa na wenyeji wao. Jana tuliwaona akina mama hawa katika ujenzi wa kukarabati nyumba za baadhi ya wanakijiji.
Zoezi la leo, lengo ikiwa ni kwenda eneo unakopatikana udongo wa mfinyanzi, udongo huu ambao wanautumia kutengeneza vitu mbalimbali, lakini kusema kweli walichoka, ila zoezi limefanikiwa kwani udongo ulipatikana.
Hili tuchukue hili kubwa mwenzangu, ufunue hapa.
Ya kulala vizuri usiku. Hakuna kuchimba.
Kwa hiyo sasa turuhusi.
Sijui kama mlilala salama.
Kwa hiyo kwani wanalala salama wakoje?
Ndio mila za udongo. Sijui utajua.
Kwa hiyo ukienda kuomba haufanyi kazi.
Vyungu vinapasuka.
Vipasuki katika jina la Yesu. Hapasuki kitu.
Haya, jina la Yesu.
Hebu kwanza nitie.
Akipasuki kitu.
Oh. Mila na desturi hapo, si ajabu dongo hilo likapotea.
Hapo.
Hebu kwanza. Hebu.
Nani utoka kwanza mama? Wewe naomba.
Huko kushoto. Hebu kwanza basi mimi nikutengenezea alafu ubandue vizuri.
Nakuuliza, angalia.
Nani?
Leta.
Kwa chini huo.
Lazima atoe huo wa juu.
Pendo, umeliona jembe?
Hili hapa.
La wewe, la kwangu liko wapi?
Da. Jembe liko
Nani?
Hebu kwanza hapo huo ndio udongo. Chukua magumu magumu hayo yatakusumbua. Ndio.
Huyo ndio mwambie mapema.
Hebu kwanza nitoe.
Beba yote miwili.
Anachukua huyu.
Toa kwanza.
Tutapokezana. Waidina tupunguziane, sikiliza. Jembe liko
Hili hapo.
Ili hapo chini, ili hapo fupi. Naomba hilo hapo jembe.
Toa udongo huo alafu nani? Mwenyekiti, huo ndio udongo huo.
La kwangu.
Subiri kwanza niopoe. Wewe. Ule pale unaona hata ule ndio udongo. Ukichukua tu uliochanganyika na mchanga, kama ni chungu nani kinakuchia.
Yesu wangu. Walikuwa wameshafika mbali. Umeangusha miwani mama.
Yo mama yangu, naomba. Pendo.
Twende twende.
Si wengine wa kujivuta.
Kama unatembea taratibu nipishe.
Pita tu.
Kabla sijaanza kuchoka.
La kupanda la kunani moja kwa moja tu liharibu tena. Sasa hiyo mbegu aliyeshika saa hizi simjui.
Zingestawi moja kwa moja.
Ya kung'oa.
Panda mama panda. Panda mlima panda.
Tena kwa madoido.
Panda panda. Panda kwa ujasiri.
Kwa madoido.
Panda panda panda. Panda mlima panda. Panda twende panda.
Niko nyuma yako, ndo yako anduka.
Panda mlima panda. Lakini huyo mchokozi. Panda.
Wewe kama doido tu alafu ukajiingiza kwa.
Tumia mbinu.
Nikushikilie. Nikushikilie.
Panda wewe panda.
Wacha.
Panda mlima panda.
Wewe.
Panda usichoke. Panda wewe panda.
Nakushikilia huku. Nakushikilia huku.
Panda panda panda. Panda mlima. Aimbeni basi. Mimi naimba nini nacho? Yeah. Panda mlima panda. Twende twende twende. Panda usichoke.
Kuna mtu baadaye atafika atashinda kunyanyuka.
Panda.
Namwangalia tu.
Sasa nyie si amuitikii. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole.
Si Rais sikasema uongozi wako umefanya wanawake wengi wafike kileleni. Eh?
Ametamka.
Kumbe hujasikia.
Unapenda kwako kuwachia udongo.
Lakini mwanzo ni katobo eh. Nakumbuka bibi yangu alikuwa na kitobo na shaka.
Ni yule mwenye vifaa sasa.
Hebu toboka hivi. Eh, mama imetoboka tena. Hapa vipi tena? Udongo unaweza kuongezea.
Abe.
Itakuwa laini sana.
Abe.
Mungu wangu.
Kichungu tu.
Naomba kile kina hicho ndicho kinakuwa kizuri.
Cha kukwangulia.
Unaona? Yaani ukifanya hivi ndio unaangalia size sasa pale. Vile vikwangulio vyote
Akichukua wanawake nimezaga wanatuuzia wana kazi.
Unafanya nini mama? Unafanya jiko?
Anakuangulia.
Unafanya chungu wewe? Chungu chako unafanya nini?
Hii ni jiko.
Hilo ni jiko. Sasa tuanze tujifunze jiko au vipi?
Tengeneza jiko.
Aanze kwenye msingi mpaka huko juu.
Kwenye paa.
Hey.
Itabidi nije mpanda.
Kwa chumbani tu ndo unafukiza.
Ah, sikunukia kija mzee kupendeza wewe vipi?
Mzee wazee nao mpaka lini?
Akijaingia bwana huko ndani hatoki tena, sikiza harufu tu vipi?
Ala hula mtoto wa kike wewe.
Unachezea Mzanzibari wewe, kuja mtengeneze fufu.
Yala.
Ya pili.
Karibu dada.
Kilio chake ni kwamba hajawahi.
Njoo tubuni hapa.
Wengine huku si wenyewe hatujawahi.
Chukua huo hapa.
Yaani wewe udongo ni mwingi, yani wote
Lakini kumbuka akili za utoto.
Udongo mwingi tu hapa.
utakaojisikia kuutumia.
Akili za utoto sio kama za sisi wazee.
Wala usiwe na shida ya udongo.
Ah, mama, kwani zinatofautiana nini? Ukiona hiki si unajua unaenda hivi.
Za kwetu zimeshachoka.
Ah.
Mimi kwa jina naitwa Severa Mtaya Barua. Kabila langu ni Haya. Mnavyoona nimevaa hivi ni tamaduni yetu. Sisi mama wakiwa wanamuoza mtoto wao msichana, kawaida huwa mama tunavaa hivi, ili ukienda kwenye sherehe, ukiingia tu watu waliokaa wanajua yule aliyevaa vile ndiye mama, kama nilivyojifunga hivi kichwani. Hii tamaduni yetu aka kanaitwa akeshisha. Na hapa mnavyoniona hii hiki kibuyu kwenye kilugha inaitwa ekilele. Tukiwa tunaenda kwenye sherehe, baba au tuseme mwanaume lazima ashike hii kama tamaduni yetu. Ndani unaweka kinywaji chochote. Huu ni mrija wa kuvuta kile kinywaji. Na hii mfuniko ni mfuniko rasmi wa kuonyesha kwamba huyu baba anamka amemwacha ndani. Kwa sababu ukiweka huu mfuniko unaonyesha heshima na upendo kwa mume wako. Lakini unaweza ukaweka hii jani la mgomba. Ukiweka jani la mgomba, watu wengi wanajiuliza, hivi huyu baba alipotoka huko ndani ana mke? Kwa hiyo hii haileti heshima kwa mwanaume. Inayoleta heshima ni hii eshisha. Na hii eshisha tunaichukua kutoka mbali kwenye tingatinga. Akina mama wanasafiri mwendo mrefu kwenda kupata hii eshisha. Hapo hapo wageni wakiingia ndani, kuna hii unakuwa na ungo. Ungo unaweka kahawa. Hii kahawa imepikwa rasmi kwa ajili ya kutafuna wageni. Kwa hiyo wageni wakiingia, hii ni tamaduni yetu. Unamuonyesha kwamba umempa maji ya kunawa. Ukimpa akajipangusa akagusa kidogo, basi unampa kahawa, anaanza kutafuna. Na mgeni akiingia kwako, usipompa hii kahawa akaondoka tu, akifika kwako ataenda najiuliza, pale nilipoenda hawana upendo. Hapo hapo mimi nimeweza kutengeneza chungu. Hiki chungu ni kupikia chai. Nikimaliza kupika chai naweka kwenye jagi. Nikimaliza kuweka kwenye jagi na mimina kwenye kikombe. Nikiweka kwenye kikombe naanza kunywa.
Mimi naitwa Eva Daudi, ni Msukuma ama asili yangu ni Sukuma. Mnavyoniona ndio asili ya mavazi yetu, huwa tunavaa kaniki na hii inaitwa simbi, hii inaitwa makoja, busalo, hii inaitwa makoja, lakini busalo kuna wa miguuni na pia na mkononi na wa shingoni. Na huwa tunavaa kaniki, lakini pia tuna hiki kibuyu ambacho huwa tunatembea nacho kwa ajili ya kuchotea maji au pia kunywea maji. Kwa hiyo hii ni asili yetu. Lakini pia tuna kinu ambacho huwa tunatwangia budaga. Budaga ni mihogo ambayo imekauka. Kwa hiyo tukitaka kutengeneza unga, kwanza tunautia kwenye kinu afu tunaponda ponda.
Mimi kwa jina ni Dina Samuel Sumari kutoka mkoa wa Arusha. Tunavaa hivi Ndio tamaduni yetu wakina mama wa Kimeru na wa Arusha. Hizi shanga hizi mnazoziona tunasuka wenyewe kwa kutumia waya na hizi shanga. Hizi shanga tunaziita, hizi za shingoni tunaita ilalo. Ilalo. Alafu na huu wa mkononi tunaita tu bangili. Hata huku miguuni pia unavyoniona hivi tunasuka wenyewe kutumia shanga na kukata ngozi au soli tu tunatumia hivi. Nimejitahidi kufinyanga chungu ambacho tunapikia kule kwetu. Tunapikia mboga, tunapikia kande, tunapikia hata ile chakula yetu ya asili. Alafu tunatumia mpekecho wa, ila sikubahatika kuja nao, mpekecho wa kutengeneza mfupa wa mbuzi. Tunapekecha kabisa, tukishapekecha ile chakula yetu ya asili, tunatumia chombo hichi, bakuli hii ambayo nimeitengeneza inaitwa kitela. Wababa kwa heshima unawapa kwenye kile chombo ambacho tunatengenezea kwenye mti au udongo, tunachoma, inakuwa nzuri sana, inateleza. Kwa hiyo ukishampa baba kwa heshima hivyo, anaona umemheshimu sana.
Hivi vitu ni vya asili katika mkoa wa Mwanza kutoka wilaya ya Ukerewe kwa kabila la Kikerewe. Huu ni ufagio, hutumika kwa ajili ya kusafishia mazingira. Hii ni kata, ilitumika kwa ajili ya kunywea maji. Hiki hutumika kwa ajili ya kunawia mikono. Hivi ni vidude ambavyo unaweza ukatumia kwa kutanguliza chini ya chungu wakati unapika samaki ili samaki wasishike. Vile vile hii vidude vitumika kwa ajili ya kutanguliza pia kwenye chungu kwa ajili ya samaki wasishike. Kana kwamba hata mboga ikiisha ulikuwa unaweza kukamua ule mchuzi wake unatumia tena kama mboga. Hiki ni kibuyu, ilitumika kuchotea maji. Huu ni mtungi, hutumika kwa ajili ya kuhifadhia maji ya kunywa. Hii ni kata ambayo ilitumika kwa ajili ya kubebea kibuyu, kutekea maji. Hizi ni kamba ambazo hutumika kwa ajili ya kuhifadhi chungu, kama kinaweza kumaliza kupika mboga yako, ishamaliza unaweka ndani yake chungu. Hiki ni kisu, hutumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ya aina mbalimbali. Hii ni tenga, hutumika kwa ajili ya kubebea vyakula shambani, viazi, miogo.
Hii ni tray ambayo unaweza ukahifadhi ukatumia kama una wageni wako, unaweka vyakula vyako au vinywaji kwa ajili ya kusevia wageni. Hii ni bakuli ambayo unaweza kutumia kupakulia mboga zako, na huu ni mfuniko wake. Huu ni mwiko ambao unatumia kuchotea chakula chochote sehemu pale.
Hapa mimi nina majiko ya mkaa ambayo jiko hili unatumia mkaa aina wowote. Halafu pia nina vyungu ambavyo ni vyungu vyetu vya asili tulivyokuwa mabibi wanatumia na hata sasa hivi tunatumia. Tuna kibuyu ambacho bibi zetu walikuwa wanatekea maji na sasa hivi kipo. Na jiko la kuni moja ambalo linakuwa ni bajeti kwa tuseme katika jamii liko hapo. Kuna ungo mwingine hapo kwa ajili ya kupepetea mahindi na mambo mengine.
Sisi Wairaqw asili yetu hasa ni wafugaji na wakulima, na tuna vitu ambavyo tunavitumia kama chungu kwa ajili ya kupikia, na tunateka maji wakati huo kwa kutumia vibuyu. Tunatumia lakwanti kwa kubebea mahindi shambani au wakati wa kuandaa mashamba kupeleka mbolea shambani pia. Tuna luki kwa ajili ya kuzoa takataka au kifagia mbolea unazolea mbolea. Na kwa kupika tunatumia hlunhlai, mpekecho. Na nimetengeneza hapo inaitwa deenti. Hiyo tunatengeneza kwa kutumia katani, tunaisuka na kamba kwa ajili ya kubeba kuni ukienda kukata kuni. Ndio asili yetu hasa.
Sisi katika kabila letu la Wanyisanzu kuna visonzo ambavyo huwa tunavunia mashambani na kupepetea nafaka. Pia kuna chungu cha kupikia mboga kwa familia. Pia tunayo mafuta ya alizeti ambayo tunalima, ni zao la alizeti ambayo tunalima, ndio tunatumia mafuta haya halisi kabisa ya asili. Alafu pili, nimetengeneza jiko la mkaa ambalo linaweza likatumia mikaa miwili au mitatu.
Siko kabila letu tuna mtungi kwa sababu ya kuwekea maji, na kata kwa sababu ya kuchotea maji, na jembe kwa sababu ya kupalilia ulezi au kupalilia mpunga, na tuna kikoko kwa sababu ya kukatia mpunga na vile vile kukatia majani ya kuezekea nyumba.
Katika jamii yetu ya Kichaga wale wapenda mtori. Baada ya kupika mtori wako vizuri, baba anafurahia sana unapompakulia kwenye chombo kinachoitwa kidewa. Hicho kidewa ni maalum kwa kupakulia mtori au chakula chochote cha majimaji. Unapompakulia baba pale kwenye kile kidewa, huwa anajisikia vizuri sana.
Asante. Kwa jina naitwa Carolina Chelele. Kwa asili yetu ya Kindamba, asili yetu kuu kabisa huwa tunalala kwenye lingu, na hapo kwenye uchaga kuna udongo ambao tumekandika kwa ajili ya kupikia kipindi cha masika. Alafu chini yake kuna mtumbwi kwa ajili ya usafiri na kafi, na tuna kichungu kwa ajili ya kupikia wali, na tuna chungu kwa ajili ya kupikia mboga. Pia nina jiko la mkaa kwa kutumia makaa matatu. Pia nina jiko la kuni la kutumia kuni moja na funiko. Asante, ni hayo tu.
Kwa jina langu naitwa Pili Kashina tokea Zanzibar. Hapa na madonge ya karafuu. Madonge ya karafuu kazi yake kwa ajili ya massage au kwa ajili ya kujisugulia mwili. Hata kama mtu kaanguka kama kavimba, unachukua karafuu unajisugulia unapoa haraka. Na pia hapa na chetezo kwa ajili ya kuwekea udi chumbani hata kama ubani. Hapa pia na mkungu kwa ajili ya kupambilia wali au mchuzi, na kijiko hapa kwa ajili ya kupakulia mchuzi. Asanteni.
Huo ni ungo mdogo unaotumika kupakulia chakula na meza yake unaitwa luhelo. Halafu nimetengeneza bakuli ya kupakulia mboga.
Mi kabila langu ni Mndali. Yaani kitu kinachodhihirisha kabisa kwamba huyu ni Mndali hata nikitembea njiani ni kilago. Lakini vile vile kuna ungo huu tunaita uluselo. Uluselo, kile kilago kinaitwa kitefu. Kinatengenezwa kwa majani yanayoitwa ifunguo. Na hulu luselo lunatengenezwa kwa miti inaitwa amalashi. Vile vile ninayo bakuli hii hapa. Hii bakuli ni bakuli ya asili ambayo tulikuwa tunatumia enzi zetu. Inatengenezwa kwa udongo, ikishakauka inachomwa, inaitwa akawiga. Unawekea kwenye mboga yako humu, hiyo mboga haipoi mpaka utakula ugali utamaliza. Huu hapa vile vile ni mfuniko wake. Huu hapa ni mtwangio, tunaweza kuweka pambo ndani pale mezani. Hii hapa ni kiko ambayo wazee wa zamani walikuwa wanatumia kwa kuvutia tumbaku. Japokuwa siku hizi vijana wanaruka na sigara. Lakini vile vile mimi nimetoka mkoa wa Rukwa. Niko hapa kutoka mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo hiki kiti kinawakilisha mkoa wa Rukwa na huu shanga unawakilisha mkoa wa Rukwa, kwamba wao siku ya harusi au mtoto wa kwanza akiwa amezaliwa wanapomtoa nje, basi wanamfunga hivi kichwani. Hao wenzetu watu wa Rukwa huko Sumbawanga.
Hivi ninavyoonekana ndio asili ya Wanamtwara na Masasi. Huwa tunatumia vifaa vya asili. Kuna hilo hapo funiko, hiki hapa chungu cha asili na hicho hapo kiteso kwa ajili ya kuweka ubani au udi. Alafu pia hiki hapa ni kikaango. Tukivua Mtwara tasi huwa tunampikia chungu kama hiki na wiko wake huu wa mpingo. Lakini sio lazima uwe mpingo, lakini huu mpingo ndio mti ambayo imara, hauwezi kuharibika kirahisi. Na huu ungo kazi yetu wa mama ni kupetea mchele, hata unga au mahindi una wakati mnapepesa. Kapu huwa tunaenda lao sokoni kwenda kununulia mahitaji kama vile mchele, samaki na kadhalika. Hiki kifaa ni boga, aina ya boga, lakini huwa linakaushwa. Siku za nyuma kabla hatujapata vikombe vya kunywea maji, asili yetu huwa tulikuwa tunanywea maji kwenye kifaa kama hiki. Naombeni kuwasilisha. Hiyo ndio asili ya Mtwara Masasi.
Edna hali yake sio nzuri kiafya. Simuona?
Nimeona alivyoamka leo ni tofauti na alivyoamka jana.
Ni kweli kabisa. Unaona unazungumziaje hii?
Mimi naweza kusema tu kwamba inawezekana kwamba ni mabadiliko ya hali ya hewa. Unajua hali ya hewa inabadilika unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukibadilisha hali ya hewa mpaka ukae kidogo uzoe, kwa sababu alivyotoka Ilala mpaka hapa maeneo ya Kisanga, inawezekana kwamba kuna mabadiliko fulani hivi ya hali ya hewa na ambao ndio yamempelekea kwamba Afya yake imebadilika na amepata magonjwa.
Ni kweli. Nakubaliana na wewe Helen, kwa sababu Dar es Salaam kule joto kali sana na huku pwani kidogo kuna hali ya kibaridi baridi, kwa hiyo lazima hali ya hewa ibadilike. Lakini tunamshukuru Mungu, hali yake inaendelea vizuri, amepata matibabu na bado anashiriki na washiriki wenzake katika mazoezi mbalimbali ya kila siku. Na ni wakati wako sasa kumpigia kura mshiriki yule umpendaye ili awe mama shujaa wa chakula. Na kumbuka, mshindi ataondoka na vifaa vya kilimo, uvuvi au ufugaji vyenye thamani ya shilingi milioni 20. Mama Shujaa wa Chakula kila siku saa 12:30 jioni na marudio ni saa 5:30 asubuhi.